Vurugu hizo zilifuatia mmoja wa wanafunzi hao Henry Kaoga mwaka wa pili kuuawa na watu wasiojulikana akiwa nje ya chuo na kuwataka viongozi wa serikali kuongea nao, lakini walipofika walianza kuwazomea baada ya mkuu wa mkoa kutaka waende kuongea kwenye sehemu ya kipaza sauti kwenye ukumbi wa chuo hicho, huku mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema akichukua nafasi ya kuongea na wanafunzi hao.
Dhambi kubwa, sikiliza, dhambi kubwa na mbaya, kubwa na mbaya kuliko zote duniani ni uoga. Yeye sio bosi wetu, yeye ni mtumishi wetu. Kazi iliyokuja nayo ni kodi yetu, mshahara aliolipwa ni kodi yetu.
Akizungumzia hali hiyo, wanafunzi hao walidai kuwa hawawezi kwenda kuongea na mkuu huyo wa mkoa, wadai kuwa aliwadharau na kwamba hawatendei haki.
Hamna haki ambazo tumepata hadi sasa hivi. Kwani shingapi kuandamana? Hatujasema tunaandamana kupigana, tunaandamana kwa usalama tu na amani, kwamba watu wajue kwamba tumereact, hatujapenda. Sasa hivi mtu watatu anachoma kisu, tumenyamaza. Sio chuo, hamna chuo kinachofanya chochote, sio au usalama wenyewe. Hadi sasa hivi hao watu waliouliwa sasa hivi hamna taarifa yoyote.
Baadaye mkuu wa mkoa wa Arusha Magesa Mulongo alienda kuongea na wanafunzi hao eneo lililopangwa, lakini alipofika katika eneo hilo wanafunzi hawakutaka kumsikia, walimzomea na kutoa lugha chafu, hali iliyomfanya kushindwa kuongea nao, na wanafunzi walianza kutupa mawe na kuwalazimu askari polisi kurusha mabomu ya machozi.
Mmetaka kuonana na serikali kwamba kuna mambo mnataka kukutana nayo msiyazungumze. Tulipokuwa tumeanzia mwanzo, nimejaribu kuwashauri.
Kufuatia hali hiyo, naibu mkuu wa chuo hicho Faraji Kasiki alilazimika kukifunga chuo hicho kwa muda usiojulikana kwa maagizo kutoka kwa waziri wa fedha.
Nafunga chuo kwa muda usiojulikana mpaka hapo bodi inayoongoza chuo itakavyoamua vinginevyo.
Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, mimi ni Khalfani Lihundi, ITV.